Ukinawa utakula. Ugali wa Taifa. Ukinawa utakula.
Kutoka Kanisani Road Mikocheni, Dar es Salaam, taarifa zikufikia Mklauzania popote pale ulipo. Karibu sana ndani ya Ugali wa Taifa, April 6, 2023. Uhai na uzima ukiupata na kubarikiwa, kuna kila haja kushukuru na siku kufuru. Asubuhi kama umeamka ukiwa salama salmini na umeenda kwenye mizunguko yako, basi hakikisha pia unamtanguliza Mungu kwa kila jambo lenye tija na maisha yako kwa 100%. Karibu, na kama ambavyo nafahamu kwamba binafsi moyo wangu ni wa mawingu ya bluu na meupe katika kuhakikisha kwamba tunarithishana upendo, amani na tabasamu lililokuwa na tija kwenye maisha yetu ya kila siku. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Uniona hapo siku zote kuna jambo, lakini nafasi unayo kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter. Natumia Ali Kashmiri, ukinikaribisha kuwa rafiki na kukaribisha kuwa ndugu yangu wa damu kabisa. Alhamis ya leo tumeketi kwa pamoja, Ugali wa Taifa, tunaamini utaula. Pengine kama kuna lolote, una chochote, unao nafasi pia kuacha komenti yako, lakini hii leo Ugali wa Taifa tunaula na nani? Kwa nini tunaula huo ugali kwa siku ya leo? Nikusihi uendelee kusalia na Clouds TV, na tukirudi hapa utamfahamu upande wangu wa kushoto hii leo ameketi nani na atazungumza nini. Lakini hii leo naweza nikakwambia kwamba sababu zipo zaidi ya hata 50 ama 100 kwa kile ambacho utaenda kukisikia kupitia Clouds TV. Endelea kusalia nasi.
Ugali wa Taifa. Ukinawa utakula.
Ugali wa Taifa hii leo tupo na binti ambaye yeye anatamani kuja kuwa mwanasiasa, ingali kwamba hivi sasa umri wake ni mdogo, ana miaka 10, lakini ndoto zake ni kubwa mno, na ndoto hizo pia bado zinamsumbua kwa sababu umeona kuna tija ya kuhakikisha kwamba anakomboa jamii kubwa ya Kitanzania, haswa mabinti wa kike, ambapo changamoto kubwa anayokumbana nayo ama ambayo kwa kile ambacho amekishuhudia, ambayo kuna kila sababu na haja ya yeye kuja mbele na kuzungumza, na si tu kuzungumza, lakini kuandika maandiko ambayo atakaa miaka na miaka ili aje kusaidia mabinti wengine baadaye ambao ndoto zao pia naamini kabisa ni kubwa. Ni nani? Anaitwa Rafat Ali Simba. Mdogo wangu, karibu sana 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 ndani ya Ugali wa Taifa. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Ndio.
Kwanza natamani ujitambulishe wewe mwenyewe. Unaitwa nani? Una miaka mingapi? Unasoma darasa la ngapi? Wewe ni mtoto wa ngapi? Umezaliwa mwaka gani? Karibu sana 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 ndani ya Ugali wa Taifa, na Watanzania wanataka kukusikia.
Hello Tanzania. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Jina langu naitwa Rafat Ali Simba na miaka 10, nimezaliwa tarehe 16 mwezi Novemba mwaka 2012. Niko darasa la 6 shule ya msingi Turkish Maarif. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa kwenye familia yangu. Nina kakaangu mmoja ambaye anaitwa Alfat na mdogo wangu mmoja ambaye anaitwa Rafat. Mama yangu anaitwa Fatma Ali Mbili na baba yangu anaitwa Ali Yahaya Simba. Mimi ni mwandishi na lengo langu kama mwandishi ni kuwaamsha watoto wa kike ili waweze kujitambua na kutambua kwamba fursa zipo, na hizi fursa zinaweza kuwaletea maendeleo, na haya maendeleo yatatokana na kufanya kazi kwa bidii na kusoma kwa bidii ili kuweza kuchangia maendeleo ya taifa letu.
Nice. Huyo ni Rafat Ali Simba ambaye ni mwandishi kama ambavyo unamsikia, ni binti mdogo sana mwenye miaka 10, anasoma darasa la 6, lakini uelewa wake pia ni mkubwa zaidi. Tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi wanapomaliza sekondari ama vyuo vikuu ndipo ambapo wanaacha kusoma kabisa ama kujihusisha na kupitia mapitio mbalimbali ambayo yameandikwa kwenye sehemu mbalimbali, hususan vitabu. Pengine hii ni kutokana na namna ambavyo malezi na makuzi inavyokuwa, lakini pia vile vile uelewa wa watu na umuhimu wa kujisomea mara kwa mara, kitu ambacho ni cha msingi sana. Sasa kulitambua hilo, binti huyu Rafat Ali Simba ambaye ana moyo wa mawingu kwa kweli, ameona pia kuna tija ya kuandika kitabu. Kitabu chake ambacho amekiandika kinaitwa The First Female President. Title ya kitabu chake kinaitwa The First Female President. Sasa kitabu hiki kimeandikwa nini?
Ama nini haswa kilichoandikwa. Anasema kitabu hiki kwamba kinahusu mtoto wa kike kutoka kijiji kimoja mkoani Morogoro ambaye alikuwa na ndoto ya kuikomboa jamii ya watu wa kijiji chao. Atatueleza hapa hapa ndani ya Ugali wa Taifa. Rafat, kwanza umejieleza, umejitambulisha vizuri sana. Natamani kujua The First Female President, kitabu ambacho umekiandika wewe, historia yako ya maisha toka ambapo unakuwa mdogo, ilikuwaje ukajihusisha na masuala ya uandishi wa vitabu?
Nilianza kupenda kuandika vitabu toka nilipokuwa na umri mdogo, kwa sababu nyumbani nilikuwa nazungukwa na vitabu vingi, na pia nikienda shule nikiwa na yani when I'm passing through sehemu kama library nakuta kuna vitabu vingi, hivyo ninakuwa na fursa ya kuvisoma. Na pia nyumbani wazazi wangu walikuwa na kawaida ya kunisomea mimi vitabu muda wa kulala au muda tu wa kawaida niliyokuwa nafanya huyo. Na pia mwaka 2018 mimi na familia yangu tulipohamia Rwanda.
Kabla mjahamia Rwanda, kati ya baba na mama, nani ambaye alikuwa anapenda sana kuja na vitabu nyumbani?
Ni baba, kwa sababu yeye alikuwa yani anaanzia harakati za kusafiri, hivyo akienda hizo sehemu akikuta kuna kitabu muhimu anakileta, anatusomea na tunakuwa tunapata maendeleo, yani misamiati, maarifa zaidi, hivyo tulikuwa tunapenda kusoma vitabu.
Kabla mjahamia Rwanda, kwa haraka kama unakumbuka, baba alikusomea vitabu vingapi kama unakumbuka?
Yani vinaweza vikafika vitano, lakini vitabu alivyokuwa ananisomea, kwa sababu kwa muda ule nilikuwa bado ni mdogo, alikuwa ananisomea vitabu vingi vya princesses ambazo, lakini vitabu vile vilikuwa vinalenga yani kutuhamasisha kufanya kazi kwa bidii, kutokuwa na zile tabia mbaya. Hivyo hata kama vilikuwa ni vitabu vya umri mdogo, bado vilikuwa vinalenga vitu vizuri.
Oho. Kutoka Tanzania safari ya Rwanda ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri kwa sababu nilisafiri mara yangu ya kwanza kupanda ndege nikiwa na miaka 5, na pale mwaka 2018 mimi na familia yangu tulipohamia Rwanda, pale ndipo nilipoanza darasa la kwanza. Nilipoanza darasa la kwanza shuleni tulikuwa yani tuna mashindano ya kusoma na pia spelling competitions. Hivyo yani kila mwanafunzi alikuwa anaruhusiwa kuparticipate, na mshindi wa mashindano haya huwa alikuwa anapata zawadi. Hivyo baada ya kusikia hivyo nikapata hamasa ya kuparticipate ili mimi mwenyewe niweze kupata zawadi na niweze kufurahia. Hivyo nikaanza kupractice kwa kusoma vitabu vingi ili niweze yani kupata maarifa mengi na misamiati mingi ili niweze kufanya hizi competition kwa urahisi.
Na mashindano yalikuwaje? Pengine wakati unashiriki ushindani wa wanafunzi wenzako, na wewe mwenyewe ulifika kwenye nafasi gani?
Tulikuwa hatuko wengi sana, maana nakumbuka mashindano yangu ya kwanza nilipokuwa darasa la kwanza, tulitenganishwa chumba kingine ili tuweze kuwa na concentration nzuri, na pia pale ni participate I did very well, nikapata zawadi ya dictionary, ndio ilikuwa zawadi yangu ya kwanza ya nilivyoshiriki kwenye competition ya mashindano haya. Na chanzo kingine kilichokuwa yani kinanifanya nipende kusoma vitabu ni pale nilipohamia Rwanda, nilikutana na lugha mpya ambayo ilikuwa ni Kifaransa. Hivyo hii lugha nilikuwa siwezi kuiongea, hivyo nilikuwa nahitaji kusoma vitabu vingi ili niweze yani kuijua hii lugha kwa urahisi na haraka ili niweze kuwasiliana na watu waliokuwa wananizunguka.
Unajua Kifaransa?
Ndio.
Bonjour.
Bonjour.
Comment ça va?
Ça va bien, merci. Et vous?
T'as bien?
Oui.
Aha. Jamani, Rafat Ali Simba yeye ni binti wa miaka 10 kama ambavyo nimekujuza mwanzo, na safari yake hii yote ambayo anatupitisha ni kwenye kuhakikisha kwamba anafika pale ambapo anahitaji kufika. Yeye anatamani kuja kuwa mwanasiasa, lakini lengo mama ni kuhakikisha kwamba anakuwa karibu zaidi na watu wengi ili tuondokane na ombwe la haswa mabinti na wakina mama ambao wanaishi kwenye maisha ya chini. Tunazungumzia kwenye swala la uchumi. Uchumi unakuwa vipi? Ni namna Bora pia ya viongozi ambao tuko nao, namna bora ya viongozi ambao wanatuzunguka kuhakikisha ya wao wanaguswa na kile ambacho tuko nacho ili waende kutusemea, kwa sababu wao ni wawakilishi tu wakubwa kwenye nyanja mbalimbali, kuanzia nafasi ya mtaa, kata, wilaya, mkoa na hata kwenye ngazi ya taifa. Tuje kwenye pengine idadi kwa mwaka huu tu 2023 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi umesoma vitabu vingapi?
Nimesoma vitabu vinne, lakini vitabu hivi yani sio vifupi sana kusema kwamba sijasoma vitabu vingi, ni vichache, lakini ni vitabu vikubwa vina yani
Unasoma vitabu vya aina gani hasa?
Napenda kusoma vitabu vya kuhamasisha watu, vitu kuhusu like politics, tabia za watu, jinsi ya kuwaelewa watu, na pia science.
Mimi kwa haraka haraka kwa muda mchache ambao tumekaa, umenielewa?
Ndio.
Umenielewa ni mtu aina gani?
Ni mtu ambaye anapenda furaha na yuko open kujieleza kwa watu.
Aha. Wow, nice. Kwa kweli naamini una enjoy na unafurahia ugali wa leo wa taifa wa April 6, 2023. Tuje kwenye wewe binafsi sasa, kuwa na ile hamasa. Umejifunza, baba amekusomea, umeenda Rwanda, umeshiriki kwenye mashindano ya uandishi na vitu kadha wa kadha. Ile hamasa ya wewe kutaka sasa kuwa mwandishi wa kitabu na kuandika kitabu chako ilikuwaje?
Yani nilianza ile hamasa kabisa ya kutaka kuandika kitabu mwaka jana, mwaka 2022, pale nilipokutana na mentor wangu Mr. Justin ambaye ni wa Mwanga Mpya Academy and Learning Center. Nilipokutana naye alianza kunipa yani the progress and steps mpaka nikafikia muda wa kutambua my talent na mpaka nikaweza kufunguka kuanza kuandika kitabu changu cha kwanza, The First Female President.
The First Female President, kitabu ambacho amekiandika Rafat Ali Simba. Nyumbani huku wakati unaambia mama ama baba, mimi nimeongea na my mentor, nataka niandike kitabu, uliwapelekea taarifa kwa namna gani?
Wa kwanza kujua alikuwa ni mama kwa sababu yeye ndo alikuwa ananisimamia, na pia yeye pia alikuwa anakuja na mimi nilipokuwa ninaenda to the learning center kujifunza mambo ya uandishi. Kwa hiyo yani sio mimi, yani alipata taarifa kutoka kwa mwalimu wangu Mr. Justin ambaye alikuwa anampa taarifa za maendeleo yangu kwenye uandishi, mpaka siku moja ikaja akamwambia kwamba nina uwezo wa kuandika kitabu, hivyo nianze kuandika kitabu changu.
Mr. Justin ni rafiki yako sana eh? Nice. The First Female President. Hiki ni cover ya kitabu. Kitabu bado hakijatoka, si ndio?
Ndio, lakini kinatoka tarehe 24 mwezi huu.
Mwezi huu tarehe 24 mwezi huu.
Ndio.
Natamani na mimi nikisome nijue ndani umeandika kitu gani. Kwa nini The First Female President?
Nimechagua The First Female President kuwa the title of my book kwa sababu pale nilipopata idea ya kuanza kuandika kitabu nikaanza kufikiria kwa undani nini kiwe the main message of my book. Nilipokuwa nafikiria, nilikumbuka taarifa niliyopata mwaka 2021. Nakumbuka kama wewe pia unakumbuka na kama pia watazamaji wanakumbuka, mwaka 2021 nchi ilitangaziwa kwamba rais wa muda huu ambaye alikuwa Mheshimiwa John Magufuli alifariki, Mwenyezi Mungu amlaze salama.
Yes. Amen, amen.
Lakini makamu rais wa muda huo ambaye kwa sasa ameshika nafasi ya uraisi alikuwa ni mwanamke. Baada ya kupata taarifa hiyo, nilimwona mama alikuwa na furaha sana. Baada ya kumwona na furaha, nikataka kujua zaidi kwa nini na au chanzo cha furaha ile. Hivyo nikaanza kuuliza maswali mengi. Katika kunipa majibu yale maswali, akanipa historia ya uongozi wa wanawake kwenye ngazi za juu za uongozi, na pia akaniambia changamoto zinazowakumba wanawake ambazo zinawafanya wasiweze kufika kwenye ngazi za uongozi.
Yaani wakati unamuuliza hayo maswali mama, unataka kujua, natamani kujua hiyo hamasa ya wewe kutaka kujua vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja, kwa sababu sio rahisi kwa binti wa miaka yako kukaa chini mwambie mama, hivi kwa nini uongozi wetu uko hivi, kwa nini, kumuuliza hayo maswali yote how?
Nilimuuliza hayo maswali yote kwa sababu toka nilipokuwa mdogo, darasa la kwanza, la pili, tulikuwa tunajifunza kwenye somo la civics, tulikuwa tunajifunza kuhusu presidents, yani The leaders in kwenye our nations. Na pia toka tulivyokuwa tunafundishwa masomo hayo, ni kila siku nilikuwa nasikia marais wa kiume, kwa mfano Magufuli, Uhuru Kenyatta, Yoweri Museveni na wengine ambao kila siku nilikuwa nasikia wa kiume. Sasa pale muda niliposikia kwamba rais amefariki na aliyeshika nafasi yake ni rais wa kike, nilikuwa nimepata furaha, lakini nilimwona mama na furaha zaidi, hivyo nikataka kujua zaidi kuhusu historia ya uongozi wa wanawake.
Sometime wanasema the title become vice versa. Sometimes unakuta labda kichwa cha habari na kilichoandikwa ndani inakuwa ni tofauti. The first female president, kwa kile ambacho umekiandika ndani ya kitabu, utueleze kidogo kinaeleza kitu gani hasa?
Kitabu changu kinaelezea kuhusu mtoto wa kike ambaye anaitwa ambaye anajulikana kwa jina la Sakina, yani alivyokuwa anapambana, na pia inaonyesha kwamba alikuwa anataka kuwahamasisha watu wengine kupambana. Na pia nimeandika kitabu changu ili kwa sababu kwa sasa baadhi ya watoto wana role models ambao wako nje ya Tanzania au nje kabisa ya Afrika, na saa zingine maadili ya these role models inakuwa haiko vizuri. Hivyo nimeandika kitabu hiki cha The First Female President ili the main character of my book ambaye ni Sakina au among the role models wa kuwa inspire the children of nowadays in order to have ili wawe na tabia nzuri, wacheshi, na kwa sababu ukiwa na ucheshi maarifa yanakuja kwa urahisi. Na pia kitabu changu kinaonyesha changamoto alizokuwa anazipitia Sakina na alivyokuwa anapambana ili to fight off these challenges, na pia inaonyesha alivyokuwa anasafiri sehemu tofauti tofauti kwenda kutafuta shule, kwa sababu alikuwa anafaulu vizuri, hivyo ilikuwa sio rahisi kupata shule pale kijijini kwake, kwa sababu kijiji chake kilikuwa bado hakija pata development.
Kabla tujaenda kwenye kijiji cha Sakina, wewe role model wako ni nani unayemtazama?
Role model wangu ni mama yangu kwa sababu toka nilivyokuwa mdogo alikuwa ananipush na anani-inspire ku work hard mpaka nikafikia lengo langu hapa kuandika kitabu changu cha The First Female President.
Wow. Inafurahisha kwa kweli inafurahisha sana sana sana. Sijui nizungumze nini. Uzuri mama yake ameambatana naye, Mama Rafat yuko nyuma ya kamera, anatazama namna pia ambavyo mwanae anazungumza na Watanzania kupitia Ugali wa Taifa, na naamini kabisa kila Mtanzania na hata asiyekuwa Mtanzania tija kubwa atajifunza, na lengo mama ni kuhakikisha kwamba kile ambacho anakizungumza kinakwenda kuwafikia walio wengi zaidi kupata mafunzo kwenye nyanja mbalimbali. Tunapozungumzia mwanasiasa anagusa maisha ya watu wengi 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 sana. Sakina ndani ya kitabu. Sakina umemweleza ni binti wa miaka mingapi? Na umesema anatoka kijijini, anatoka kwenye kijiji gani, mkoa gani, ni hapa Tanzania ama ni wapi?
Sakina, habari yangu imeanza Sakina akiwa ana umri wa miaka 7. Alikuwa anatoka kijiji cha Kingolwira ambacho kiko mkoa Morogoro, lakini kitabu changu hakijataka kutaja yani the name of the country because kitabu changu is a fictional book, hivyo it's inspired by reality, hivyo sitaki kutaja vitu vingi which are in reality.
Oh. Aha. Nice. Sawa, tu umeandika kitabu kinaeleza maisha ya huyo binti. Kwenye uhalisia, tuje kwenye uhalisia, jamii ambayo wewe unaizunguka, unaona nafasi ya binti haswa mtoto wa kike mdogo kupewa kipaumbele kwenye nafasi mbalimbali za kufanya maamuzi?
Ndio hii tunatakiwa tuipiganie ili watu wengi na hasa hasa watoto wa kike na wanawake wajue kwamba they have support, fursa zipo, wanatakiwa kuzitumia hizi fursa ili waweze kuleta maendeleo, na maendeleo haya yatatokana na kufanya kazi kwa bidii, na kwa upande wa watoto wa kike wasome kwa bidii ili waweze kuchangia maendeleo ya taifa letu.
Kwenye kitabu wakati unaeleza hapo, umemweleza Sakina kama binti mdogo ambaye amekumbana na changamoto nyingi. Ndoto yake ilikuwa aje kuwa ni mhudumu wa afya, si ndio? Aje kuwa daktari, lakini suddenly baadaye kabadilika na kuja kuwa mwanasiasa.
Ndio.
Kwa nini?
I She had a sudden change of goals baada ya pale alivyoanza kusafiri ili kwenda kwenye sehemu za elimu. Hivyo alivyokuwa anasafiri, alikuwa anaona kwamba yale matatizo ambayo yalikuwa kwenye kijiji chake yalikuwa hayako tu kwenye kijiji chake, yalikuwa ameshasambaa nchi nzima. Hivyo akafikiria, nikiwa daktari sitakuwa na uwezo wa being close with my society. Hivyo akabadilisha her goals na alikuwa na lengo la kuwa mwanasiasa. Alibadilisha lengo lake kuwa mwanasiasa ili aweze kuwa karibu zaidi na jamii yake, aweze kuwaelekeza, kuwafundisha na kuwahamasisha kwamba fursa zipo na wanatakiwa kuzitumia fursa hizi vizuri na kufanya kazi kwa bidii ili waweze kufikia malengo yao.
Unaweza ukaniambia mwanasiasa ni mtu wa aina gani?
Mwanasiasa ni mtu ambaye anaipenda politics, yani anajihusisha na mambo ya politics, anaipenda politics na pia yuko interested na kujua zaidi kuhusu the government of the country.
Uliniambia mwanzoni kwamba wewe unataka kuwa mwanasiasa. Is that your first dream ama kuna kitu kabla ya kutaka kuwa mwanasiasa ulikuwa unakitazama sana alafu baadaye ndio ukatamani kuja kuwa mwanasiasa?
Kabla ya kuwa mwanasiasa nilikuwa na lengo la kuwa an artist because apart from writing niko very interested in writing, lakini baada ya kuona kwamba kama Sakina alivyobadilisha malengo yake ili aweze kuwa karibu na society yake, pia mimi nilibadilisha malengo yangu kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo kwa sasa nchi yetu inakosa, yani kuhamasisha watu, yani kujua kwamba they have support, they can do something. Na mi nikishakuwa mkubwa nikawa mwanasiasa, lengo langu ni kuwajulisha watu kwamba they have support na wanatakiwa kufanya kazi kwa bidii bila kujali the discouraging words za watu wengine.
Nice. Rafat Ali Simba. Huyo ni binti wa miaka 10 ambaye kwa namna moja ama nyingine pia ameeleza vitu vingi sasa sana. Okay, ameeleza vitu vingi sana kuhusiana na namna ambavyo anatamani kuwa, historia yake na mpaka ambapo hapa amefika, lakini lengo lake kubwa anatamani kuja kuwa mwanasiasa mkubwa sana, na ameliona hilo kwa sababu anatamani kuhamasisha pia ile nafasi ya mwanamke kwenye jamii iheshimiwe, ipewe kipaumbele na ije kuja kufanya mabadiliko makubwa. Leo Ugali wa Taifa ni wa moto kweli kweli. Kama haujapata nafasi ya kuungana nasi toka awali, basi takueleza kadri ya muda ambavyo unakwenda namna ambavyo tumezungumza kutoka mwanzo mpaka hivi sasa kwa kile ambacho unaendelea kukifuatilia kupitia Clouds TV. Tuje kwa Sakina, the first female president, kwa hiki ambacho umekieleza, si ndio? Mategemeo yako hasa kwa huu ujumbe ambao umeuandika na unaenda kuwafikia, umesema kwamba huja target tu kwa Tanzania, hata nje ya Tanzania. Unataka Watanzania na watu ambao wako nje ya Tanzania wapate kitu gani hasa kutoka kwenye the first female president?
Kama nilivyosema, kitabu changu kinalenga kumtumia Sakina as a role model ili kuwaamsha watoto wa kike waweze kutumia fursa zao vizuri na pia waweze kujifunza from Sakina hivyo, kwani anapambana kuweza kufikia malengo yake, na hata pale alipokuwa haaminiki kwenye jamii alikuwa hakati tamaa mapema. Na pia kukata tamaa na kutokujiamini ni mojawapo za changamoto ambazo zinawaathiri watoto wa kike sana sasa hivi. Hivyo nimeweka kitabu changu kuhamasisha watoto wa kike kuto kukata tamaa mapema, kwa sababu changamoto hii ya kukata tamaa inawaathiri watoto wa kike zaidi, kwa kuwa bado wanasikia zile kelele ya kwamba mtoto wa kike hana fursa, mtoto wa kike anakandamizwa. Hivyo hata akilalamikiwa tu kidogo anakata tamaa. Yeye huwa anasubiri tu muda wa kusifiwa ndo pale ndo anajipush kwenda mbele, lakini ikifika muda wa kulalamikiwa au kupewa malalamiko au mashtaka, anakuwa anarudi nyuma na anakata tamaa, anaona kwamba anaonewa. Kwa hiyo kitabu changu kimelenga kuhamasisha watoto wa kike na watu na jamii zinazowazunguka kwamba hii haipo tena. Kuna watu wengine wameshapigania haki na sasa hivi Zipo. Mmojawapo ya kuonyesha kwamba haki na fursa zipo ni kwamba kwa sasa serikali inatoa elimu bure kwa watoto wa kike na wa kiume kwenye shule za serikali kuanzia level ya primary mpaka advanced level, na pia ukienda chuo kikuu huwa kuna mikopo ambayo inapewa ili kuweza kuwasaidia wanafunzi. Na pia mfano mzuri wa fursa zinazopewa kwa watoto wa kike ni kwamba mmojawapo wa fursa ni kwamba mi leo niko hapa na kitabu changu nimekiandika, nipo hapa kujitangaza mbele la Clouds na Watanzania wengine kwamba wajue kwamba hizi fursa zipo na kwamba tukizitumia vizuri Tanzania itafika mbali sana.
Okay, fine. Umeeleza vitu vingi ambavyo kwa kweli sikutegemea kama unaweza kuzungumza yote hayo. Tukiachana na the first female president, umeniambia kinatoka tarehe ngapi kitabu?
Tarehe 24 mwezi huu.
Tarehe 24 mwezi wa 4 2023. Tutuambie kinapatikana vipi pia. Umeniambia unataka kuja kuwa mwanasiasa. Unafikiri wanasiasa wa sasa hivi kitu gani ambacho wanakikosa ama pengine hawawaelezi watu wakawaelewa, pengine hata baadaye wakija kupata nafasi ya kuzungumza nao tena hawa watu kupata ridhaa wakapata hiyo nafasi,
Hasa hasa nataka kuongea na wanasiasa wa kike wajue kwamba they are supposed to be confident na kujiamini, kwa sababu ukiangalia sasa ni wanasiasa wachache sana wa kike ambao wanasimama mbele za watu na kutoa mawazo yao. Wengi sana wanasubiri kuteuliwa na special seat ili waweze yani kuwaonyesha watu kwamba wanaweza, kumbe hapa ni kujidanganya tu kwamba unaweza, kumbe hauwezi. Kwa hiyo unatakiwa kusimama mbele za watu, you test yourself whether you have that confidence to talk to people and give them the truth that they're supposed to know. Na pia changamoto nyingine ambayo inawakumba wanasiasa is like giving people fake
kuwapa ahadi ambazo sio za kweli.
Yeah, for example, unawaambia watu utawafanyia jambo fulani when they vote for you, lakini ukishapata ile nafasi unasahau kabisa kwamba uliwaahidi wale watu. Ninawahamasisha na ninawaomba the politicians kwamba they are allowed to promise things, but then they should promise things that they know that at their level they are able to provide to the community so as to reduce some of these problems.
Dang. Amazing sana. Sasa kwa sababu unatamani kuwa mwanasiasa, mimi ndio mpiga kura, si ndio? Mimi ndio nataka na wananchi wenzangu ambao wanakutazama ambao wako hapa, Miss Lolo kwa saizi hajiandaa kwenye The Spark, lakini yuko hapa mama na Watanzania ambao wanakufuatilia kwenye Clouds TV sasa hivi. Okay, unagombea jimbo la Clouds TV, si ndio? Wewe ni mgombea, umekuja sasa kutomba kura. Tunakusikiliza hoja zako kwa dakika 2. Hebu tupe hoja, tuconvince, tukuelewe ili tukupe kura, ndio mwanasiasa wetu. Twende kazi.
Ingekuwa mimi kama ndo niko kwenye mbele za watu, niko tayari kuwaambia wanipigie kura, ningesema kwamba naomba nipigie kura kwa kuwa I am the right choice na kwamba I will lead you to success and that I will promise things that I know I will do. And for example, I will promise things that are at my level and that are easy for me to fulfill. So I ask you for your vote so that we could work together and lead Tanzania to the.
Rafat Ali Simba, mgeni wetu hii leo ndani ya Ugali wa Taifa, ameyazungumza mengi, pengine utakuwa shuhuda kwa kile ambacho amekisema, na naamini ameacha alama kubwa na kuondoa lawama kwa siku ya leo ambayo itabaki kuwa historia kubwa sana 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 sana. Tamani pia tumsikie mama yake walau kwa udogo, imekuwaje? Miongoni mwa changamoto kubwa ambayo wazazi wengi wanaikataa kutoka kwa watoto ni kuulizwa maswali mengi sana, ambayo hayo maswali pengine wana majibu yao ama hawana, lakini hawawezi kuwajibu straight kwamba inawezekana ama haiwezekani. Hebu tupate break cha sekunde kadhaa, alafu tutakuja kumsikia hapa Mama Arafat Amini Rafat Ali Simba atueleze mengi mno. Kumbuka huu ni Ugali wa Taifa, ukinawa utakula. Na wakati tunaendelea kula kwa pamoja, naamini kabisa ni sehemu ya kuvieleza hivi vyote ili kila Mklauzenia, kila Mtanzania ambaye anafuatilia hivi sasa Ugali wa Taifa aweze kuelewa ama aweze kufahamu namna bora ya sisi wote kuweza kufika kwenye kilele cha mafanikio. Tija kubwa tunaitazama kwenye masuala ya uchumi na nyanja nyingine ambazo zinahusisha pia kwenye hiki ambacho tunakizungumza kwa pamoja. Lakini yote ya yote, Naamini kabisa kama utakuwa na chochote unaweza kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter, natumia Ali Kashmiri, ukaacha komenti yako hapo na mambo yakawa yako vizuri. Mama Rafat Ali Simba tunaye hapa tayari na atatueleza. Mama yangu, habari yako?
Salama tu, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Toka mwanzo na kupokea na kuona wewe sio mzungumzaji, mwanao ni mzungumzaji kushinda hata wewe. Kwa nini?
Nadhani ni maumbile. Kila mtu anakuwa na utofauti, lakini mimi pia ni mzungumzaji, labda kwa leo ni sehemu ngeni, kwa hiyo sijaweza kuongea.
Lakini ukiangalia mtoto amerithi kwa nani?
Mimi ni mzungumzaji pia.
Kwa baba, kwa mama?
Mtoto amerithi, nadhani amerithi kote kote.
Unamtazamia Rafat kwa miaka ya mbeleni au je kuwa ni mtoto wa aina gani? Kwa sababu ameeleza hapa tija yake kubwa ni kusaidia mabinti wenzake ambao pengine wanakumbana na changamoto mbalimbali haswa kwenye nyanja ya kisiasa, ambao ndio wanaokaa karibu zaidi na jamii ya watu, ili tutoke kwenye umbwe ama changamoto hii ambayo tupo na tufike kwenye kilele kizuri haswa kwenye masuala ya uchumi.
Rafat ni mtoto msumbufu. Yaani naweza kuzungumzia msumbufu kwa sababu huwa anapenda kutaka kujua vitu vingi, ana maswali mengi na namuona kwamba atakuwa amefika mbali, kwa sababu hata kwenye kitabu chake hiki amekuwa akiniambia kwamba mauzo tunafanyaje, tutafanyaje. Kwa hiyo pia katika kitabu hiki kuna baadhi ya vitu ameshapanga kwamba baada ya mauzo kitabu kishatoka atatumia pesa yake kwa ajili ya kusaidia watu, kuendeleza watoto wa kike na pia kuendeleza watoto wa kiume, kwa sababu kwenye hiki kitabu amezungumzia zaidi watoto wa kike, lakini huwa alikuwa ananiuliza maswali kuhusu watoto wa kiume. Je, kama wenzetu wa kiume wanawezaje kufika hapa? Na pia nikawa namwambia pia na wao wana changamoto zao. Kwa hiyo naamini kwamba atafika mbali.
Swali gani ulikuwa upendi hasa kulisikia, yani upende kulisikia miongoni mwa swali ambalo pengine nakuuliza lakini ulikuwa upende sana kuuliza?
Nilikuwa sipendi kwa sababu alikuwa akiuliza wanawake wengine anakuja kuniuliza na mimi kwamba mama, wewe kwa nini hujakuwa mwanasiasa? Wewe mama, wewe kwa sasa ingine una kwani wewe unaniuliza maswali utake kuwa mimi mwanasiasa? Naambia hapana, mimi sio fani yangu.
Na unatamani kweli yeye aje kuwa mwanasiasa?
Ya, kwa sababu ni kitu ambacho anapenda, ningetamani nimuendeleze.
Sawa, pengine kama una cha mwisho cha kumalizia muda wetu ndani ya Ugali wa Taifa, sio rafiki kutoka hivi sasa. Karibu sana, Watanzania wanakufuatilia.
Nawashukuru sana Watanzania, pia nawaomba waweze kutupokea kitabu kitapotoka tarehe 24, na pia hapo tutapokuwa tunafanya uzinduzi tunawakaribisha sana. Na pia tunawakaribisha wadhamini ambao watakaweza kutudhamini kwenye uzinduzi wa kitabu chetu, tunawakaribisha sana.
Sawa, mimi nikushukuru sana mdogo wangu Rafat Ali Simba, ni kutakie kila la heri. Unatamani uambie nini mabinti, watoto wenzako pengine ambao wanakufuatilia sasa hivi, kitu gani ambacho unatamani kuambia?
Kwanza ningependa kuwaambia kwamba watumie fursa zao vizuri, wajiamini na wasikatishwe tamaa na maneno ya watu wengine.
Nice. Hiko ndicho ambacho amemaliza nacho hii leo ndani ya Ugali wa Taifa. Mjiamini, msikatishwe tamaa na watu wengine. Ndoto nzuri ni ndoto ambazo zinatusumbua siku zote. Ndoto ambayo unaiota haikusumbui, haikupi shida, bado kwako si ndoto ambayo itakufikisha kwenye kilele cha mafanikio. Naomba niweke nukta hapa na nishushe kalamu kumaanisha kwamba tumemaliza nguo yetu ya Ugali wa Taifa Alhamisi ya leo April 6, 2023. Mama Rafat, nikushukuru sana, na wakati mwingine tukikuhitaji tafadhali usisite kuungana nasi, lakini pia tukushukuru ewe Mklauzani ambao umeungana nasi toka awali mpaka hivi sasa.
Asante sana. Nashukuru sana.
The Spark inafuata na Miss Lolo, fantastic. Lakini kwa niaba ya wote ambao wameshiriki, Anon Malisa, Mihayo Kazumba, Dula pamoja na Jerome Risasi, popote ulipo, kama upo Kinguruwira, Morogoro, salamu zikufikie brother, na yoyote yule ambaye ameshiriki kwenye Ugali wa Taifa nimshukuru sana. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Unionapo siku zote kuna jambo na jambo lipo, lakini nafasi unayo kunifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Facebook na Twitter, natumia Ali Kashmiri. Ukinikaribisha kuwa rafiki na kukaribisha kuwa ndugu yangu wa damu kabisa, nikutakie jioni iliyo njema. Bye bye.
Ugali wa Taifa. Ukinawa utakula. Ugali wa Taifa. Ukinawa utakula.